Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kuzoea hivi.
Mume wangu leo kabanwa na kazi.
Aliyajua haya leo.
Hapana, kabanwa na kazi.
Kazi. Mnyama anamkanda mtu goli tatu Benjamin Mkapa. Onana ambaye mlikuwa mnamkataa.
Yaani Onana ndio inatakiwa afanye hivyo. So asemwe. Sisi tulikuwa tunataka afanye hivyo ili mashabiki tupunguze midomo na tufurahi. Kwa hiyo kaamua kutufurahisha wana Simba na mashabiki tumefurahi.
Performance ya kikosi kwa ujumla unaizungumziaje?
Kikosi ni kizuri, marekebisho kidogo tu. Akiongezea pale mbele washambuliaji takuwa bonge moja la Simba.
Benchika.
Yaani huyu Benchika ni bonge moja la kocha. Ni hatari, hajawahi kutokea. Hii mechi ya ngapi? Mechi sijui ya ngapi, ya tatu, lakini angalia Simba alivyoibadilisha. Yaani unamwona kabisa ni kocha ambaye ana uchu na matokeo. Kiukweli Simba mimi naamini tutafika mbali.
Robo finali unaiona?
Robo finali mimi naiona. Sasa mwenyewe si umeona mziki wale Wydad wenyewe kule kwao kwenyewe tulibakia hivi tu. Tutoke na usuluhu. Hapa tushapiga goli 2 bila. Umeona? Kwa hiyo ni kiufupi Simba sasa hivi ishakuwa kubwa. Simba tulikuwa tuna mapungufu madogo tu, na naweza kusema kwamba kocha Robertinho na wachezaji walikuwa wachezaji hawamuogopi kocha. Lakini hivi inavyoonekana sasa hivi Benchika na wachezaji wanamuogopa Benchika kushinda maelezo. Ukiangalia wanajituma. Kwanza unaona kabisa akikosea anamfuata kabisa, anambia vipi? Mbona kama utumie akili? Yaani anakuwa ile mtu ambaye wa kuwapa pressure wachezaji wao wanacheza vizuri na wao kwenye kujituma.
Nani amekukosha leo katika kikosi cha Simba?
Wote wamenikosha.
Ayubu namzungumziaje?
Yaani Ayubu tumuache tu.
Asiongelewe.
Ayubu asiongelewe. Mimi nilikuwa nasema Ayubu so kipa mbaya. Kipa ni mzuri kutokana na matokeo tuliokuwa tunayapata, tunaruhusu kufungwa kila mechi. Ndio maana nakwambia kwamba kwa sababu ya Robertinho walikuwa wamuogopi, ndio maana wachezaji walikuwa hawajitumi. Lakini sasa hivi wachezaji unaona wanajituma, wanaogopa kocha.
Ushindi wa kwanza wa Simba kimataifa msimu huu klabu bingwa barani Afrika ni dhidi ya Wydad. Mtani kesho naye anacheza, hajawahi kupata matokeo alama tatu katika hatua ya makundi.
Sisi tushafungulia njia, sisi tushashinda leo, kesho wanao wajipange waweze kushinda. Wapunguze maneno mengi. Mpira sio maneno, mpira kuonyesha uwanjani. Unaposema kwamba eti wavae jezi za Yanga tupu ndo waje uwanjani, anakosea msemaji wao. Sisi wadau wa mpira kila siku tunakuja hapa na kila siku wanatuona tunavaa jezi zetu za Simba na hatumzomei mtu. Mimi nachoambia tu sisi tushapita, tunawaomba hawa wajitume na hawa wapite.
Kwa namna ambavyo unaitazama kikosi cha Yanga kesho dhidi ya Medeama, unamwona mtani kupata alama tatu naye?
Inawezekana kwa sababu nyumbani ni nyumbani. Anaweza akapata, nyumbani ni nyumbani. Unaweza ukajituma kama sisi tulivyojituma wakapata matokeo. Na Yanga sio mbaya kusema kuisumbua hiyo Medeama. Watapata matokeo kama wakijituma na kuacha maneno yao ya kejeli.
Wamefanya usajili wa Shehani Ibrahim kutoka Zanzibar, unamzungumziaje?
Zanzibar si ndio kwao wanakochukulia mizizi. Kwa hiyo kila mchezaji wanamjua. Sisi hatuna bahati hiyo na wachezaji wa Zanzibar. Zanzibar Yanga ana bahati na wachezaji wanakuaga wako vizuri.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.